Mtazamaji, moja kwa moja tunaenda hadi katika makao makuu ya upelelezi wa jinai kwa hivi sasa. Tunaungana naye Hassan Mugambi. Hassan Mugambi, tunaarifiwa kwamba wabunge John Mbadi, Junet Mohammed na Babu Owino wanatarajiwa kufika katika eneo hilo. Kwa mtazamaji ambaye anatutazama kwa hivi sasa, je, ni kwa nini wameitwa kwa eneo hilo na ni kesi gani ambayo inashughulikiwa kwa hivi sasa, Mugambi?
Naam, shukran sana Lulu. Wapo wanatarajiwa kufika katika eneo hilo wakati wote kutoka sasa. Hapo jana walikuwa wamesema kwamba watakuwa ni wenye kujiwasilisha hapa mwendo wa saa 4, lakini hadi kufikia sasa bado hawajafika. Tunaarifiwa kwamba wako katika majengo ya bunge wanasubiriana tu ili wawe wenye kufika hapa wote kwa pamoja ili waandikishe taarifa wanayoyajua kuambatana na shambulizi la helikopta ya kinara wa Azimio Raila Odinga juma lililopita katika eneo la Kebenes katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo alikuwa ameenda kuhudhuria yale mazishi ya mfanyabiashara Jackson Kibor. Kwa hiyo ni swala zima la kusubiria tu ni vipi ambavyo ama ni nini ambayo watakuwa wanaambia wale wapelelezi ambao wako hapa katika makao makuu ya DCI. Kumbuka ni upelelezi ambao tayari ulianza. Mbunge Oscar Sudi na vilevile kabisa mwenzake spika katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu na mbunge mwenza walikuwa ni wenye kuitwa wakielezwa tu ni vipi ama wao ndio washukiwa wakuu, walitajwa kuwa washukiwa wakuu wa swala hili ama machafuko haya yaliyoweza kushuhudiwa katika eneo hilo. Wanaambiwa kwamba wao ndio waliokuwa wenye kuchochea wale vijana kuwa ni wenye kurusha yale mawe kwa ndege aliyokuwa ameabiri Raila Odinga siku hiyo. Kwa hiyo wao wenyewe waliweza kuandikisha taarifa zao siku ya Jumapili katika kaunti ya Nakuru, katika makao makuu ya idara ya upelelezi katika ya kimaeneo pale jijini Nakuru, lakini hii leo watakuwa hapa wanaandikisha taarifa Junet Mohammed, John Mbadi na Babu Owino ambao pia walikuwa abiria katika ile ndege, waseme ni nini haswa ama ni vipi ambavyo matukio hayo yaliambulia hadi ikafika wao kurushiwa mawe na ghasia hizo zikawa zikuibuka katika eneo hilo. Kumbuka kwamba sio ndege tu iliyoharibiwa bali pia gari lile ambalo lilikuwa linawasafirisha kuwaleta katika eneo ambapo ndege hilo lilikuwa limeegeshwa ziliweza kuwa wenye kurushiwa mawe na kuharibika. Kwa hiyo tunasubiri tu hapa watakuwa ni wenye kufika pale kueleza wanayojua, na kwa mara ya kwanza kabisa tunataraji kwamba pia watakuwa ni wenye kutoka hapa na kutueleza tu ni nini haswa kilitendeka katika siku hiyo, na wanahisi kwamba ni nani ambaye alikuwa ni mwenye kuchochea ghasia zile. Kwa hiyo tunasubiria hapa, mambo tu ni kusubiri subiri tuone tu jinsi ambavyo watakuwa ni wenye kufika na jinsi ambavyo wataandikisha zile taarifa kuweza kuwa ni wenye kujenga ile kesi ambayo iko mbele ya mahakama tayari. Kuna wale vijana ambao tayari waliwasilishwa, watu 17 waliokamatwa katika eneo la Kebenes na vile vile kabisa eneo la Kabobo kule kaunti ya Uasin Gishu, walikuwa ni wenye kuwasilishwa mahakamani mjini Eldoret, na wanataraji kuwa ni wenye kesi hiyo inavyoendelea ndipo ushahidi huu ambao wale wabunge watakuwa ni wenye kutoa watakuwa ni wenye kuainisha ule ushahidi watakaotoa pamoja na kesi ambayo inaendelea.